Katika video hii tutaangazia uchanganuzi wa sentensi sahili. Kuna aina tatu za sentensi katika Kiswahili: sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Sentensi sahili ni sentensi yenye muundo wa kiima na kiarifa. Tunaposema kiima na kiarifa tuna maana ya kundi nomino na kundi tenzi. Kwa hiyo sentensi sahili ni sentensi ambayo huwa ina muundo tu wa kundi nomino na kundi tenzi au kiima na kiarifa. Kuna njia nne kuu ambazo hutumika katika kuchanganua sentensi. Nazo moja ni kuchanganua sentensi kwa njia ya matawi, kuchanganua sentensi kwa njia ya jedwali, kuchanganua sentensi kwa mistari na kuchanganua sentensi kutumia vishale. Tuangazie mfano mmoja jinsi ya kuchanganua sentensi kutumia njia ya matawi. Mfano wa sentensi sahili ni mwanafunzi mwerevu anasoma vizuri. Sentensi hii tutaichanganua vipi kutumia matawi? Kwanza kabisa tutaandika hiyo S ambayo inaashiria sentensi. Kisha tutaweka vitawi viwili kuonyesha, tutaweka vistari viwili ama matawi kuonyesha kuwa sentensi imegawika kuwili, ambapo ni kundi nomino na kundi tenzi. Kisha tuende tuangalie katika kundi nomino kuna aina gani ya maneno, ambapo katika sentensi yetu kuna nomino na kivumishi. Je, katika kundi tenzi kuna nini? Kabla ya kuangalia katika kundi tenzi kuna nini, nomino yenyewe ni mwanafunzi na kivumishi chenyewe katika sentensi yetu ni mwerevu. Katika kundi tenzi tuna kitenzi na kielezi, ambapo kitenzi chenyewe ni anasoma na kielezi ni vizuri. Tuchanganue sentensi kwa kutumia jedwali. Kwanza kabisa tutaanza na hiyo S ambayo inaonyesha ni sentensi, ambayo ni sentensi sahili. Kisha vigawanyo viwili hapo chini ambavyo ni vigawanyo vya sentensi yenyewe, kiima na kiarifa au kundi nomino na kundi tenzi. Kisha katika kundi nomino tuna nomino na kivumishi, na katika kundi tenzi tuna kitenzi na kielezi katika sentensi yetu. Nomino yenyewe ni mwanafunzi, kivumishi mwerevu, kitenzi anasoma, kielezi vizuri. Tuangazie hatua za kuchanganua sentensi sahili kwa kutumia mistari. Kwanza kabisa unaweka hiyo S kuonyesha ni kitenzi, kisha unachora kamstari ama mstari, kisha unaonyesha vigawanyo vyake ambavyo ni kundi nomino na kundi tenzi. Hatua ya pili ni kuonyesha hii kundi nomino ina nini, na katika sentensi yetu kundi nomino ina nomino na kivumishi. Hatua ya tatu ni kuonyesha hiki kivumishi au kubainisha hiki kivumishi ambacho ni mwanafunzi. Hatua inayofuata ni kuonyesha hiki kivumishi kilicho katika kiima nini, na kivumishi chenyewe katika sentensi yetu ni mwerevu. Baada ya hapo tutaangazia sehemu ya pili ya sentensi ambayo ni kiarifa au kundi tenzi, na katika sentensi yetu kundi tenzi kuna kitenzi na kielezi, na kitenzi chenyewe ni anasoma na kielezi ni vizuri. Unapoulizwa kuchanganua sentensi kwa kutumia vishale, tumia muundo huu huu wa kutumia mistari, ila tofauti iliyopo baina ya kutumia vishale na kutumia mistari ni kwa ni hivyo tu vishale ambapo badala ya kutumia mstari ama kuweka hicho kistari unaweka kishale.